Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante. Mimi nimekuja hapa haraka haraka kuangalia tu kilichoko hapa, lakini nimeshamwambia mkuu wa wilaya wananiandalia ziara maalum ambayo nitapita hapa Mbweni kwa utaratibu maalum wa kukagua miradi na kuzungumza na wananchi. Hoja kubwa iliyopo, tunazungumzia mambo makubwa au jambo kubwa moja linalohusu usalama wa nchi yetu. Maji haya ni maji ambayo yanaonyesha mipaka kati ya nchi ya Tanzania na nchi zingine za mabara mengine. Sasa tunajiandaa kuingia katika chaguzi. Moja ya vitu ambavyo usipo control taifa lako vitaingia sana ni pamoja na masuala ya silaha ambazo kazi yake kubwa itakuwa ni kuhatarisha usalama wa maeneo yetu. Na hoja kubwa tunayozungumzia hapa ni magendo, yaani mzigo halali kupita katika njia zisizo halali, mzigo usio halali kupita katika njia zisizo halali. Nimetoka kuambieni maeneo fulani kwamba kuna dawa zinaweza kaingia hapa ambazo zilishaisha muda wake na baadaye watu wakapata madhara ya dawa hizo. Sasa hoja kubwa iliyopo, kwa nini kuna mizigo ama hakuna mizigo, bandari iboreshwe au siboreshwe, kama alivyokusha sema mkuu wa wilaya. Tunachokiangalia hapa si uboreshaji au kuboresha bandari. Tunachokiangalia ni kwamba kwa nini mzigo haupendi sehemu zilizo rasmi. Hilo tu kwanza, kwa sababu yule mtu wa pale Kunduchi anayeshushia pale mzigo ana uwezo wa kupiga kasia lake mpaka bandari ya Dar es Salaam na akashusha mzigo pale, lakini hafanyi hivyo. Haya basi, hapa nenda pale Kunduchi, hafanyi hivyo. Lakini kwamba kabla hata hizi zote hazijasimama tayari wao wenyewe wana uwezo wa kufanya hivyo, pamoja na kwamba kuna ugumu wa kimiundombinu. Nadhani hilo ndugu zangu mnanielewa vizuri. Kwa tunachokizungumzia hapa ni hicho kwamba je, hii itakuwa iwe ni sababu ya mizigo kuwa michache hapa au hii iwe ni sababu ya mizigo kupita katika njia zisizo halali. Ndugu yetu Comrade amezungumza hapa, amezungumza vizuri sana kwamba kuna jeshi la polisi, kuna sijui magereza, kuna vyombo vyote vya dola. Ni kitu gani cha shindikana? Kiswahili kile cha Comrade hamjakielewa tu kwamba inawezekana alichotaka kusema kwamba magendo yana urafiki ama yana uadui na vyombo vya dola. Kwa mtazamo wa haraka ni kwamba magendo yana uadui na vyombo vya dola. Sasa nini kinachoshindikana? Kwa hiyo yule bwana Comrade maanake turejeshea sisi wana vyombo vya dola pamoja na watumishi pia wa serikali kwamba magendo haya yanakotoka yanatoka yakiwa yana baraka ya serikali wala chombo cha dola, lakini yanapoingia lazima yawe na baraka hiyo, kwa sababu mtadhibiti magendo haya. Jambo la pili, mmeona siku mbili tatu kulikuwa kuna mjadala wa bandari yetu ya Dar es Salaam kuwekezwa au kutowekezwa, kuwekezwa na DP World au kutowekezwa na DP World. Watu wamezungumza sana, lakini ukija huku ground, ukija field, unaweza kuona kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam ni kweli kabisa kwamba wenzetu wengine walioendelea wamezitofautisha bandari. Ukienda kwa mfano hata Korea Kusini tu hapo, ukienda China, ukienda Antwerp, wametofautisha bandari. Kwa mfano, bandari ambayo inashusha magari na vitu vingine vya namna hiyo inakuwa ni moja. Bandari inayoshusha sijui mizigo ya hapa hapa, kwa mfano nyie kwenu hapa mizigo tunasema loko, ina bandari yake. Mizigo sijui ya namna gani, makontena sijui yaende wapi, yana bandari yake. Kwa sisi ukiangalia Mungu jinsi alivyotupatia baraka hii, maana yake ni kwamba huku kote huku imetawanyika nini? Bandari. Kwamba wewe mtu naye mwenye magari kashushe gati liko kule Mbweni,